Habarini za saizi, kwa majina naitwa Abdalla Amiri Muhidini, ni mwenyekiti wa ACT jimbo la Mafia. Leo tarehe 3 tulikuwa tuna kikao na viongozi wetu wa kata kwa niaba ya kuimarisha chama chetu ili kuelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Nia yetu na madhumuni ni kushinda katika uchaguzi huo. Hiyo ndio nia ya kwanza. Swala la pili ni kukiimarisha chama chetu kwa wilaya ya Mafia ili kiweze kuchukua hatamu ndani ya wilaya. Hiyo ni swala la pili. Kwa hiyo leo hii tulikuwa na viongozi wetu wote wa kata zetu zote 8. Na tunashukuru tumefanikiwa vizuri na mambo yamekwenda sawa. Kwa hiyo vile vile niwape wito wale ambao hawajajiunga na chama chetu waweze kujiunga ili tuweze kuelekea katika uchaguzi mkuu ili kuweza kupata wabunge pamoja na madiwani pamoja na rais. Hiyo ndio dhamira yetu kubwa, kwa sababu changamoto zetu tunaziona kama kawaida. Sasa lazima tuweze kufanya hamasa kwa watu ili tupate viongozi waliokuwa bora. Tatizo linapokuja kujitokeza zaidi ni kwamba viongozi waliokuwepo sasa tuna imani kwamba wao hawajawekwa na wananchi, isipokuwa wamewekwa kwa nguvu za dola. Kwa hiyo tunachokiomba sasa, turudishe imani kwa wananchi ili wananchi waweze kufanya uchaguzi wao, na tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama viweze kusimamia uchaguzi kwa haki, wasisimamie uchaguzi labda kumpendelea huyu wala huyu. Hii nchi ni yetu sote. Kinachotakiwa tufanye kazi hii ya uchaguzi sote, ili wote watujione kama tuna haki, isiwe huyu anabaguliwa na huyu anabaguliwa. Kwa hiyo mimi yangu ni haya, asante sana.
Kwa upande wa chama chako ACT Wazalendo, hali yake ikoje?
Hali ya chama ipo vizuri, ipo vizuri sana, ipo vizuri sana sana, kwa sababu hata uchaguzi uliopita ACT Wazalendo kilikuwa ni chama cha pili baada ya Chama cha Mapinduzi, kilifuatia ACT Wazalendo katika kura zake za udiwani pamoja na ubunge. Chama cha pili kilikuwa ni ACT Wazalendo. Kwa hiyo kipindi hiki chote kilikuwa tunaimarisha chama na chama kilikuwa kinakwenda kila kukicha kinazidi kukua. Changamoto yetu ilikuwa ni kata ya Jibondo, na kata ya Jibondo tumeshaimaliza, pamoja na kata ya Baleni tumeshaimaliza. Kwa hiyo yani chama sasa hivi kimekuwa zaidi ya kilivyokuwa mwanzo.
Kwani unataka kutuambia mpaka sasa hivi ACT Wazalendo na wanachama wangapi?
Takwimu yake ipo kwenye orodha yetu, anayo pale mtakwimu wetu orodha, maana yote sisi tuna mtakwimu wetu hapa, orodha yake anayo, lakini kiukweli mpaka usajili wa mwisho, unaona hiyo, tulisajili watu chini ya watu 5,000 au 4,000, naona kama hivi, kwa hesabu yetu tu haraka haraka ya chama, yani hiyo kwa wilaya ya Mafia, na orodha hiyo ipo, kwa sababu Kilindoni peke yake mpaka nimeangalia juzi kuna wanachama zaidi ya 1,200 Kilindoni peke yake.
Kwa wilaya, kwa mkoa,
Kilindoni peke yake zaidi ya 1,200.
Kwa kumalizia, una wito gani?
Mimi wito na kwa wanachama wangu, nawaomba tuwe watulivu, kwa sababu siasa ni mapambano. Siasa si matukanano, siasa si majibizano mabaya, siasa ni mapambano. Kwa hiyo naomba tuingie kwenye mapambano haya ya siasa. Kwanza tusitukane mtu, tusimdharau mtu, kwa sababu sote sisi ni familia. Ukiangalia Mafia, sisi sote ni familia. Unapomtukana mtu inawezekana ikawa ni ndugu yako, siasa zikiisha hata kwenda kumwomba maji ikawa unashindwa, kwa sababu siasa ni kipindi kidogo, maisha yapo kipindi kikubwa. Kwa hiyo nachokiomba kabisa kwa wanachama wangu, yani turudi katika mfumo wetu wa kimafia.
Tusichukue siasa za kuambiwa sijui hivi na hivi, hamna. Turudi katika siasa za kistaarabu, basi tutafika tu, haina shida.
Shukrani sana.
Asante.